Waungwana, huwa tunaanza na salamu, na salamu hizi zikufikie popote pale ulipo duniani kulingana na umri wako na hadhi yako. Ni aje? Mambo ni vipi? Uhali gani? Heshima yako? Oh yes, hii ni Global Leo kupitia Global TV Online. Mimi ni Mr. Leo Joel Mbumi kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea karibu yako matukio yaliyojiri tarehe husika. Leo ni Aprili 18. Tarehe kama ya leo Aprili 18 mwaka 1980, nchi iliyokuwa inajulikana kama Southern Rhodesia ilipata uhuru kutoka kwa utawala wa kibaguzi wa wazungu wachache. Nchi hiyo iliyokuwa chini ya utawala wa wazungu wachache wakiongozwa na Mwingereza Ian Smith akiwa waziri mkuu, inasalimu amri kwa utawala wa wengi, yani wa Afrika, ambapo kiongozi wa kwanza alikuwa ni Robert Gabriel Mugabe akiwa waziri mkuu. Miongoni mwa nchi zilizokuwa chini ya utawala wa wazungu wachache na wabaguzi kusini mwa Afrika ni Northern Rhodesia ambayo leo hii ndiyo Zambia. Kupatikana uhuru wa nchi hiyo kunazidi kuondoa aibu barani Afrika ambapo wazungu wachache wanatawala mamilioni ya Waafrika. Isitoshe, uhuru wa Zimbabwe unapatikana baada ya mapigano makali na ya muda mrefu msituni na mijini yaliyofanywa na wazalendo wa nchi hiyo wakiungwa mkono na jumuiya ya kimataifa yenye kutetea demokrasia. Lakini hata hivyo pia utawala huo wa Smith nao uliungwa mkono na utawala wa kibaguzi wa wazungu wachache wa Afrika Kusini ambao pia ulikuwa unaikalia Namibia kwa mabavu na hivyo kuwanyima mamilioni ya Waafrika nchini humo waliokuwa wanaendesha harakati za kujitawala kwa njia ya kidemokrasia. Na sasa tuelekee huko nchini China ambapo mwaka 1989 tarehe kama ya leo Aprili 18, maelfu ya wanafunzi nchini China waliandamana kutaka demokrasia, wakayavamia makao makuu ya chama ya kikomunisti jijini Beijing. Lakini hata hivyo maandamano hayo yalikuwa yanadai demokrasia, uhuru wa kuzungumza na kubadilishwa kwa mfumo wa uchumi wa kikomunisti, yanageuka na kuwa mauaji makubwa yasiyopata kutokea nje ya uwanja wa kivita, kwani watu zaidi ya 10,000 waliuawa na wanajeshi kwa kufyekwa na risasi na kukanyagwa na kusagwa-sagwa kama karatasi na vifaru vya kijeshi katika uwanja wa makao makuu ya chama cha kikomunisti ambao una sakafu ya matofali na simenti kama unavyoona kwenye picha. Mauaji hayo yalilaaniwa dunia nzima, yalitokana na amri ya aliyekuwa waziri mkuu wa China Li Peng kutangaza hali ya kijeshi, kuamuru jeshi la ulinzi wa nchi hiyo kupambana na waandamanaji. Watawala wa China walipoona hivyo, basi walijua ni njama za kuuangusha utawala huo, hivyo waliita wanajeshi takriban 300,000 jijini Beijing wakiwa na kila aina ya silaha unayoijua wewe, vikiwemo vifaru, ambapo walipewa amri na kuwachapa risasi waandamanaji hao ambao walikaa na kuzagaa mitaani kwa mwezi mmoja na kama wiki mbili hivi. Pamoja na jeshi kuyavamia maandamano hayo kwa nguvu, bado suala hilo limebaki kidonda kisichopona mioyoni mwa Wachina na ulimwengu mzima dhidi ya chama cha kikomunisti cha China kilichochukua hatua hiyo ya kikatili. Oh yes, mimi nimekusogezea hizo hapo kwa leo. Kesho pia yapo mengi sana ndani ya Global Leo. Mimi ni Mr. Leo Joel Mbumi kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki. Unaweza kunipata katika mitandao yangu ya kijamii Facebook na Instagram, natumia Joe Arab, JOO_Arab.